Kwa majina naitwa Christina Nikasi Mayala, ni mkazi wa kijiji cha Liobaika, kata ya Uyovu, wilaya hii yetu ya Bukombe. Tunapenda kutoa shukrani nyingi kwa ndugu Doto Biteko. Tulikuwa hatuna huduma ya maji ndani ya kata yetu hii ya Uyovu, lakini kwa juhudi zake zote ameweza kufanikisha tumepata maji. Tulikuwa tunahangaika sana kipindi cha nyuma, maji tulikuwa tunayafata sehemu mbalimbali ambapo hatukuwa na maji safi na salama, lakini tangu amekuwa mbunge tumeweza kupata maji safi na salama ambayo tunayapata kwa karibu zaidi, na kama unavyofahamu maji ni uhai kwa binadamu. Kwa hiyo hii haki ya maji tumeweza kuipata kwa Doto Biteko. Tunampongeza sana mbunge wetu wa wilaya ya Bukombe, lakini pia ameweza kutuwezesha huduma ya kiafya, huduma za afya kwa jamii ya nzima ya wilaya ya Bukombe ikiwemo na kata yetu ya Uyovu. Tumekuwa na pale mwanzo huduma za afya zilikuwa ni za shida sana, hata akina mama kujifungua, wengine walikuwa wanajifungulia majumbani wanapoteza uhai. Lakini tangu tumekuwa na mbunge wetu huyu Doto Biteko ameweza kupigania haki za uhai wa kina mama, hasa kwetu akina mama tunaojifungua. Tumekuwa tumejifungua salama salimini, hata kama imeshindikana kujifungua kihalali, mtu anapata operesheni anajifungua, mtoto anatoka salama. Lakini zamani hii huduma haikuwepo, sasa hivi tunaipata kiurahisi zaidi. Lakini pia hata usafiri, mtu labda yuko vijijini hawezi, labda hajiwezi kufika, usafiri wa pikipiki hamna, kuna gari ataita gari kutoka kituo cha afya, wataweza kumfikia huyo mama na kumleta katika huduma. Hivyo tunampongeza sana Mheshimiwa mbunge wetu Doto Biteko wa wilaya ya Bukombe. Tunayo mengi ya kuzungumza, japo leo tunapenda kuzungumza haya machache ambayo ametuwezesha na tunayaona kwa macho na kwa vitendo. Tunamshukuru sana Doto Biteko.